Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Dereva wa gari aina ya Toyota Hiace Malima Masota mwenye umri wa miaka 30 na mmiliki wa gari hiyo Athumani Mussa mwenye miaka 32 wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza na kusomewa mashtaka manne ikiwemo la kuendesha gari kwa mwendo wa haraka na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja na kujeruhi mwingine. Katika kesi hiyo ya trafiki namba 19 ya mwaka 2023, Masota ambaye ni dereva wa gari aina ya Toyota Hiace yenye namba za usajili T 121 DCU na Mussa ambaye ni mmiliki wa gari hiyo leo Jumanne Agosti 22 wamepandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka hayo katika mahakama ya wilaya ya Magu mkoani humo. Mwendesha mashtaka wa serikali Peter Ilole amesema mshtakiwa namba 1 anakabiliwa na mashtaka matatu ambayo ni kuendesha gari kwa mwendo wa hatari na kusababisha kifo cha mwanafunzi Consolata Marwa kinyume na kifungu namba 40, kifungu namba 63 kifungu kidogo 2a na kifungu namba 27 kifungu kidogo 1a cha sheria ya usalama barabarani namba 168 marejeo ya mwaka 2002. Mashtaka mengine dhidi ya dereva huyo wa gari ni kuendesha gari kwa mwendo wa hatari na kusababisha majeraha kwa mwanafunzi Margaret Ntemi na kuendesha gari isiyokuwa na bima kwenye barabara kinyume na kifungu namba 4 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu namba 2 cha sheria ya bima ya magari namba 169 marejeo ya mwaka 2002. Mwanasheria huyo amesema mmiliki wa gari hiyo Athumani Mussa anakabiliwa na shtaka moja la kuruhusu gari isiyo na bima kutembea barabarani na kusababisha ajali eneo la Spia Hotel wilayani Magu mkoani Mwanza kinyume na kifungu namba 4 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha pili cha sheria ya bima ya magari namba 169 marejeo ya mwaka 2002. Mwendesha mashtaka huyo ameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na hivyo akaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kuanza kuwasomea washtakiwa maelezo ya awali. Baada ya kusomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Amon Rwegoshora, washtakiwa wamekana kutenda makosa hayo huku wakiomba kupatiwa dhamana kwa kile walichodai makosa yao yanadhaminika. Hata hivyo, hakimu Rwegoshora amewataka washtakiwa hao kukidhi vigezo vya dhamana ambavyo ni kuwa na wadhamini wawili wa kuaminika watakaosaini bondi ya maneno ya shilingi milioni 4 kila mmoja, sharti ambalo limetimizwa na mshtakiwa namba 1 huku mshtakiwa namba 2 akishindwa kutimiza sharti hilo, hivyo kurejeshwa rumande. Hakimu huyo ameahirisha shauri hilo hadi Agosti 31 mwaka huu washtakiwa watakapofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kusomewa hoja za awali za mashtaka yanayowakabili. Kutoka katika mahakama ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.